Refresh.
Walimwengu kama kawaida yao lazima watie neno na maoni kwenye kila kinachoendelea. This time around wameamua wasifunge mdomo, wazungumze ya kwao katika issue zima ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii tangu this weekend kuhusiana na ukaribu ambao unaonekana ni wa kimahusiano na kimahaba zaidi kati ya Rick Ross, msanii kutoka Marekani, pamoja na Hamisa Mobetto, msanii kutoka Tanzania.
Oya, hela ndo kila kitu. So yeye kwa pale imekuwa kama opportunity. To be honest, mimi sijajaji kwa vyovyote, yani sijachukulia ni vibaya au ni vizuri. Lakini yeye kwake imekuwa deal ujue. Hata kama ingekuwa mimi labda ndo nimepata manzi wa kitasha. Oya, mbona mimi naruka naye tu. Mnyamwezi.
Unajua wote ni mastaa. Rick Ross ni mtu mkubwa duniani. Hamisa naye ni star mkubwa Tanzania. So kwanza unaweza kuta ilikuwa ni dream yake yeye kuwa na mahusiano na mtu kama yule, sasa tukajua. Alafu pia kila mtu ana lifestyle yake.
Mi kusema kweli sijafuatilia kivile, yani, ni vile tu nimesikia sikia watu wanaongelea ongelea, sijafuatilia kiundani zaidi kwa hiyo. Yeah.
Wivu. Mwanaume wa damu na wivu, hutaki kufuatilia, hutaki kujihusisha.
Hebu mfano huu ukipata demu wa kizungu, alafu ni star, alafu ana mawe. Utamkacha? Utamkacha?
Kama yeye amekuwa naye kwenye mahusiano na ameenda na amefanyika alofanyika na ameposti, it means kwamba anajisikia furaha kwa hiyo hali. Kwa hiyo huenda ilikuwa ni dream yake. So ni lifestyle ya kila mtu tu anavyoishi. Mimi nimeona ni normal tu.
Wewe unavyoona Rick Ross shemeji yetu au mshikaji wa sister?
Sijajua. Wao ndo wanajua. Yaani kama ni mahusiano wanajua wao, wanatakiwa wao ndo waseme. Mimi siwezi nikasemea yani.
Kwani bro, ni haramu mtu wa nchi fulani kudeti na mtu mwingine wa nchi fulani? Kuna kifungu au sheria yoyote ambayo inazuia kwamba usideti na mtu wa nchi nyingine?
Tengeneza wewe.
Hawajatushtua.
Umeyatengeneza wewe.
Kuna mambo mengi sana ya kufuatilia kwenye nchi yetu.
Wewe ndo umesema hivyo.
Maji ya mgao,
Wewe ndo umesema.
umeme wa mgao.
Alafu mbona hizo hazijavuma sana?
Wewe ndo umesema.
Unasema?
Mbona hizo hazijavuma sana, zimekuja kuvuma za Hamisa? Watu tuna tabu za maji, umeme mgao, ujinga ujinga mwingi street.
Unyama tu, Mungu wa bless kama mahusiano na kama ni wanasemaga one night stand, unyama tu, sio unajua? Sio yote maisha mwanangu. Alafu jamaa doni nini, unyama tu kama ni mahusiano, bless, Mungu wa bless.
Mpaka imekuwa yani ndio imekuwa deal yani mjini sasa hivi ndio Hamisa Hamisa. Mahusiano kitu cha kawaida. Kwani bro haupo kwenye mahusiano? Sema si hatujui tu. Kwa hiyo.
Refresh.